Nafanya bodaboda hapa Kilimani na mimi ni rafiki ya rais, His Excellency William Ruto. Ni rafiki yangu sana na tulianza kitambo. Hata Bomas ni mimi nilisecond yeye. Na so far mimi naona kazi inaendelea. Mheshimiwa Rais ako na kazi mingi ya kufanya. Nataka kuwaambia wananchi vile nimeambia bodaboda wenzangu, sisi hatuna malalamishi yeyote na rais na tuko na yeye bumper to bumper. Na tangu tutoke Bomas nilirudi kwa bodaboda wenzangu tukapiga story na hawajailalamika kuhusu rais. Tuliona juzi rais alitutambua sisi kama watu wa bodaboda akiwa kule Embu, na akatutambua sisi kama watu wa bodaboda na akatambua mama mboga wale wa Kangangi. So sisi kazi inatupeleka vizuri, hatujaiona changamoto kazini. Kile kitu ningependa kusema kuhusu Mheshimiwa Rais, rais wetu sio mtu wa kusahau watu, na rais wetu ni mtu wa kufanyia wananchi kazi. Ile mambo yalifanyika jana kuhusu mimi, wale watu tulikuwa na yeye, mimi naweza sema vile mimi najua mama na najua ni kama shosho wangu. Shosho hawezi sema kitu kama ile. Ni rafiki yangu, tunaongeanga na yeye, namtembelea, hawezi ongea kitu kama hiyo. Hiyo ilikuwa propaganda ya wanasiasa. Na mimi maneno yenye ilifanyika jana nimekemea kabisa juu kitu kama hiyo haiwezi fanyika. So kile kitu mimi ningeambia rais, tafadhali Mheshimiwa Rais, endelea kufanya kazi yako vile unafanya na utatishwa. Sisi kama watu wa bodaboda tumesimama nyuma yako kwa imara na utatishwa na mtu yeyote Kenya hii. Sisi kama watu wa bodaboda ndio tulikupigia kura. Na mimi before tukupigie kura, mimi nilienda nikauliza watu wa bodaboda wenzangu na wakanipatia go ahead, wakaniambia tusimame na wewe. Mbona leo hii watu wanatuambia eti oh, hii maneno sijui nini? Sisi kila kitu ukituambia tufanye hivyo, sisi tutafanya hivyo.